Hii ni video ambayo inaonyesha wabunge nchini Kenya almaarufu kama MPS kwao wanapenda kuwaita hivyo, wakikimbia kupitia gari ya wagonjwa, gari maalum ya kubebea wagonjwa, yani ambulance. Na hapo ma MPS hao ama wabunge hao walikuwa wanalindwa na wanajeshi kama unavyoweza kuona. Lakini pia ni video ambayo inakuonyesha pia namna gani ambavyo gari yao iliweza kushambuliwa. Hii ni aina ya V8, gari nyeupe, lakini imeweza kushambuliwa na Generation Z ama GNZ.
Mungu ni nani? Mungu ni nani bro?
Na hapa ndo jinsi ambavyo hawa wabunge wanajaribu kukimbia, hali ikiwa bado ni ngumu kwao, wakijaribu kuchukua vitu vyao. Na hapa wanaonekana wametoka umbali wa muda mrefu sana, masafa marefu sana, wakitafuta sehemu ambayo yenye utulivu. Na hapo ndo jinsi ambavyo hao wanaongozwa na katika gari ya wagonjwa wakiweza kukimbia. Na unaweza kuona mtiti ulikuwa ni mkubwa sana nchini Kenya. Sasa hapa wabunge wamejaribu kukimbia na kutumia gari ya ambulance, na hii imekuwa ni story kubwa sana nchini Kenya, na inawezekana kuanzia kesho gari zote za aina ya ambulance zitakuwa zinakaguliwa. Na hapa alikuwa anatumia gari ya Prado, aina ya Prado TX, na hii inaonekana ni hali ambayo Kenya iko.
Mungu ni nani? Mungu ni nani bro?
Na huyu ni mbunge wa kike wa huko nchini Kenya akijaribu kukimbia, na wabunge wengi wengine wamejaribu kukimbia, na kuna baadhi ya wabunge walibahatika kuhojiwa na walisema kwamba pengine hawakudhani kama wangeweza kutoboa katika ile vulmati, ile fujo ambayo vijana wameifanya wakitaka kupinga bills za 2024, yani ule mswada wa bills, mswada wa pendekezo la kuongezeka kwa kodi. Vijana wengi wameupinga nchini huko Kenya. Sasa wabunge kazi imekuwa kwao, na nikwambie tu kuna mbunge kutokea mkoa wa Molo ama jimbo la Molo huko nchini Kenya, yani MOLO.
Mungu ni nani? Mungu ni nani bro?
Yeye amevamiwa nyumbani kwake na nyumba yake kuharibiwa kwelikweli, na kama haitoshi wakaribu gari zake tatu, gari za kifahari, yani Prado zile V8, TX na Mercedes Benz, waliweza kuishambulia gari hiyo na kujaribu hata kubomoabomoa sehemu ambazo nyumba yake ina vioo, na kama haitoshi akaibiwa ng'ombe na ng'ombe wake wengine baadhi waliweza kushambuliwa mpaka kufariki. So bado vijana, bado raia wana njaa kweli kweli ya kutaka kuona mabadiliko chanya katika nchi yao, mabadiliko chanya katika masuala ya kodi.
Mungu ni nani? Mungu ni nani bro?
Na kama unavyoona wabunge na viongozi kweli kweli moto umewakia, na hii sio kwa wabunge peke yao tu, hata Ruto mwenyewe watu wanasema yale ambayo aliahidi Ruto anashindwa kuyatekeleza kwa 100% ya 100. Hivyo waandamaji bado wanashinikiza kwamba bili zifutwe, na kama haiwezekani basi Ruto atoke katika madaraka. So kila mtu ana mtazamo wake. Sasa wabunge wengi wamekimbia, wabunge wengi wamejificha sehemu ambayo haijulikani. Mwanabongo Touch, bado hali Kenya bado ni ya moto sana.
Mungu ni nani? Mungu ni nani bro?
Vijana bado wanapinga, vijana bado wanataka kujua haki zao, vijana bado wanataka kujua nchi yao inaendaje. Nchini Kenya mambo bado ni bila bila, vijana bado wanazidi kuandamana. So hapo tu ni kwa uchache umeweza kuona wabunge wanatumia ambulance. Ukiona mpaka imefikia hatua hii, viongozi wakubwa wa nchi kama wabunge wanatumia ambulance kukimbia, ujue hali ni bado ya moto sana. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba raia bado wanasaka bako to bako, wabunge waeleze ni kwa namna gani wao waliweza kupitisha ama kuidhinisha mfumo wa bills hizo kubwa na raia wao wakiwa bado hawajaidhinisha.
Mungu ni nani? Mungu ni nani bro?
Kwa hiyo bado wabunge wana kibarua kizito sana. Pia Rais Ruto bado na kibarua kizito sana. Iwapo hizi ambulance ya raia wataanza kuzistukia mapema kwamba hizi zinabeba wabunge MPS, wataanza kuzikagua. Sasa itakuwa ni bado swali gumu sana, na njia gani ambayo wabunge watatumia hivi sasa kuwakimbia raia. Na unajua kitu gani ambacho kitatokea kama mswada huu utapitishwa kinguvunguvu, japokuwa Ruto amesema kwamba huu mswada yeye hatousaini, hatouidhinisha kwa sababu anataka amani. Na nikurudishe nyuma, rais aliyopita Kenyatta alisema kwamba Viongozi wa nchi wanatakiwa kuhakikisha hili vurugu, hivi vizingumbati vyote vinatulia, nchi inakaa katika hali nzuri. Sasa Ruto bado ana kazi kubwa sana kuhakikisha nchi inakaa sawa, nchi inakuwa iko katika amani kila siku. Na vijana wengi tu nikwambie wamepoteza maisha, watu wengi wameshikiliwa na jeshi la polisi huko nchini Kenya. Na kama nilivyokuambia hapo awali, pia kuna kijana ambaye leo ni mdogo kweli kweli, na makadirio ya miaka kuanzia 15 kushuka chini, ameshambuliwa na risasi huko nchini Kenya. Na hii yote ni namna gani ambapo mpaka vijana ama watoto wadogo wanaamua kupambania haki ya kuona kwamba bills ni zimekuwa kubwa sana, wanahitaji bills ziweze kupungua. So bado mambo ni magumu kweli kweli, raia wanajaribu kupambania haki ya kuona bills zimekuwa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo bado mambo ni ya moto Kenya. General Z, GNE wanapambana, na leo watakuja na pointi E, kesho watakuja na pointi ile, na wanaweza kuwa na maandamano. Wanajiamini kweli kweli, wanaweza kuambia maskari songa mbele, songa mbele, tupishe, sisi hatuna shida na wewe, tuna shida na Ruto. So vijana bado wana shida na rais wao. Kwa mimi ningeona nchi ya Kenya ingefanya namna, watafute ya umoja wa vijana, uongozi wake ujaribu kudiscuss na Rais Ruto kuona wanafikia namna gani ama wanafikia malengo gani ya kumaliza huu mgogoro, maana bado vitu ni vingi sana. Leo wataandamana, kesho wataandamana. So imekuwa ni story kubwa duniani, mataifa yote duniani yanaiangalia Kenya, na hii ni kitu kipya katika ukanda wa Afrika Mashariki, unajua. So ni kitu kipya kabisa. Wakenya safari hii wameamua kupinga swala la bills, na cha kustajabisha wengi ni vijana. Vijana. Na kuna video moja askari kwa anaambiwa, wewe unalipa pesa, mimi silipi pesa, wewe umeajiriwa, lakini kuna vijana ambao hawajaajiriwa. Na labda nikumbushe tu, kuna video ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii, askari mwanamama Kenya akiwa anasema kwamba mimi niko tayari kuacha hii kazi kwa sababu mimi ni mama. Just assuming kuna mwanangu anaandamana, just assuming kuna mtoto wa mwanamke mwenzangu hapa anapigwa leo, anarushiwa mabomu. Akaomba kama serikali haiwezi kufikia mwafaka, basi yeye anaweza kaacha kazi ya uaskari. So unaweza kuona ni vitu ambavyo viko sensitive, mpaka maaskari wenyewe baadhi wanaanza kuingiwa na imani namna ambavyo raia wanashambuliwa, namna ambavyo mabomu ya machozi yanaathiri watu. Na kuna baadhi ya video ambazo zinaonyesha pia baadhi ya maaskari wao wakijaribu kupambana na raia, lakini wanashangaa nao mabomu ya machozi yanawakuta, wanasikia yale maumivu ambayo raia wanayapata. Hii ni namna gani ambavyo hili jambo bado limekuwa ni sensitive sana na kwa nchi ya Kenya, mambo bado ni mazito. So sisi kama wanajumuiya East Africa tunaweza tukaombea ndugu zetu Kenya kwa hichi kinachoendelea, tuombee amani. So kila kitu kitakuwa sawa.